Yaani relax kabisa. Unarusha miguu kibibi.
Sasa kaka, mbona unapenda kufokafoka jamani? Wanasemaga la jipi mwenyewe, ila mimi la napewa na kakangu bado tena na makosa.
Kibibi shuka. Kibibi shuka.
Jamani.
Yaani kibibi unanikera. Unaniuzi. Nitakuweka.
Yaani unaona ni kitu rahisi tu. Sio rahisi kama unavyofikiria. Alafu mimi ningekuwa sikupendi, nisingekubali kukaa humu ndani. Yaani tena nisikukubali unioe kabisa.
Hata hilo sheleshele lenyewe linaliwa saa 12. Ukichelewa tunakupolisha ifa. Na lishaharibika kabisa. Nitavumilia mpaka muda gani? Jaribu kuwa na moyo wa huruma hata kidogo.
Yaani leo toka asubuhi umekomaa tu na mimi. Kila ninavyosema hauelewi.
Najua unapenda unanipenda sana, maisha yangu ndo yanakuchanganya, hautonitenda maneno nasema, unasema utakuwa nami daima daima. Nawaza nikipata kidogo, si kama utanipokea.
It's me again, Mr. Burudani. Haya. Mbona lia? Watu tuamini kabisa.
Hamna, niko sawa.
Mate, kama upo sawa, kwa nini machozi yanakutiririka kama maji ya mto mtongani? Okay, anyway, mimi nishajua kwa nini unalia na ni kwa nini unahuzunika. Ni kwa sababu hicho kichula chako nilichokukuta umesimama nacho. Mimi nakijua, yani hicho kitoto kinaogopeka hadi na bata. Yaani bata kikaona tu anajua kwamba huyo mtoto ni malaya, hafai, nuksi, danka danka, dangache, anakuharibu yule uhusiano wako. Hebu niangalie mimi. Ni gentleman, Rasta woman, Mr. Burudani, President of Crazy People. Nipende mimi mama, uone ninavyokupa maashiki majinuni. Mtoto na feli wapi? Angalia, look that is out, is down. You know, sex me is love, true love story. You know? Kwa hiyo mimi ningeomba sasa nikabidhi moyo wako. Uone jinsi ninavyopiga danadana. Danadana tena hapo si ndio naenda kukataliwa kabisa. Hivyo hivyo. Lakini kaza hivyo hivyo. Sio umenielewa, lakini I love you so much. I want to marry you.
Una uhakika kuwa unanipenda?
Oh gang, come on man.
Basi sawa, tuna nyumbani kwako sasa hivi.
Oh, come on, Kagera Sugar. Okay, let's go.
Yaani mama mnafiki sana wewe. Hivyo mama wewe ni mnafiki sana. Eh? Unajua unachokifanya wewe? Na nimegundua kila kitu.
Nini nilichokifanya?
Huyu anamtesa mdogo wangu sana. Anaumia sana, anakosa hata amani. Kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini mama? Yaani kama vile hujatuzaa sisi. Eh? Eti kwa nini? Kwa unakuwa mpumbavu kiasi cha mimi nijua mama mtu mwenye akili lakini hata hamna kitu kabisa. Najuta kuzaliwa na wewe kabisa. Najuta kuzaliwa na wewe.
Lakini mwanangu Blandina, wewe si una watoto wananiita bibi. Eh? Nafurahi na mimi ninavyoitwa bibi. Yaani nafurahi kweli mwanangu kupata wajukuu, na furaha sana. Lakini usikasirike hivyo.
Yaani wewe umenikera na wako sikanyagi tena hapo.
Peter, subiri.
Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia. Unafanya kila kitu ili ufanikiwe, una huruma wewe, una tasoni, una nafsi mbaya wewe, wewe una taibu, ndugu zako wanaumia nayofanya.
Welcome kwenye kasi la Mr. Burudani. Kwanza nikuchapie ka nyimbo fulani hivi. Mtoto aonekane na maski majinuni kwamba kwa bwage ya umekuja na maski majinuni. Mwiba nzonzonzo. Nzonzonzo. Mwiba nya nya nya. Nya nya nya. Mwiba. Nzonzo. Mbona wanitazama kisha waza kulia? Kama nimekukosea naomba unisamehe. I want to ask you. Haya, tumetoka kote huko bado nalia. Unaweza kuniambia unalilia nini?
Hapana, mimi silii. Haya ni machozi ya furaha tu kuwa na wewe leo bwana.
Wow, it's beautiful done. Hapana, sijakukosea. Nalia kwa furaha. Mapenzi unayonipa sijawahi.
Hivi we bwaga, kama kufuri lako tu mwenyewe linakushinda, mimi utaniweza? Unataka wanawake wazuri afu maajabu huna.
Hii anaenda flip flip. Hey. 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 Kufuli hatuelewani kufuli. Makataa nini? We mate kufuli imefunguka. Jamani, jamani mimi. Imefunguka. We. Sasa hapa kinachomata ni wivu. Kufuli umenikosesha maski majinuni. Kia Mungu kabisa umenikosesha maski majinuni. Nini? Kama unaona wivu, sema, ungesema tu bwage ya ninaona wivu. Aya, ameshaniharibia kashaondoka. Kinachofuata nini? Basi twende basi wewe. Twende. Habari za kijinga hapa. Twende ukanipe maski majinuni. Umeshanikimbizia ndege wangu huyo ametoroka. Nataka kumchinja kabisa ngamia hapa kupitia hata mtama.
Yeah. Hai, wapi mama?
Nenda sokoni.
Mambo ya huku.
Na kuchukua maharage.
Nianze sasa. Samaki mwanangu, sawa?
Baba bwana umeshaanza. Mimi nishachoka kila siku shombo, kila siku shombo. Mimi sitaki bana.
Sasa nikwambie mwanangu, shombo zimemfanya mamako akakutoa wewe mrembo hivi. Shombo. Shombo zimefanya hiyo ngozi inatakata. Shombo, samaki. Kile samaki bwana, tu samaki bwana.
Baba bwana mimi nimechoka bana, sitaki.
Wewe babako nimetoa hela kubwa. Hey, nataka kula shombo, nataka vitu vya shombo. Hutaki samaki? Kuku wa kijani wewe. Nataka samaki, kaleti samaki. Sawa? Kaleti samaki. Kuku wa kijani wewe. Nataka shombo mimi. Natoa pesa kubwa, napata pesa kwa shida. Nataka kula vitu vizuri. Chuno kinyoke. Now.
No! Nei, Priyanka Chopra kae kajolia ine Shahrukh Khan kae Amitabh Bachchan ine oha.
Najua unapenda unanipenda sana, maisha yangu ndo yanakuchanganya. Hautonitenda maneno nasema, unasema utakuwa nami daima daima. Nawaza nikipata kidogo, si kama utanipo.
Kaenta. Haya. Kilichomata hapa ni wivu. Wivu mtupu uliotumbukiwa na roho mbaya. Nini sasa hiki? Kaja mchumba kaondoka kwa sababu ya kufuli limegoma kufunguka. Haya kaondoka limefunguka. Kilichofuata nini hiki? Si ndio wivu, ndio usema wivu. Kama ulikuwa unanionea wivu ungeniambia bwaga nina wivu. Sitaki wewe unaniletea wanawake ndani. Basi ingia wewe ukanipa maashiki majinuni sasa. Kitu gani hivi sasa tunapoanza kufanyana vitu vya kitilitimba? Vya kijinga kweli hivi. Ya bei. Yes. Yangu kwanza hapa nimewaza akili yangu imeshaingia na obvious. I'm not obvious. Sasa kufuli mimi na wewe mkataba umeisha. Acha nikawatafute wenzio wenye shida na kazi, wewe kazi imekushinda. Hapo unaenda wapi? Sikurudishi kwenu mkoa. Moja kwa moja naenda kukutosa baharini kwa sababu sina hiyo roho nzuri mimi, na roho mbaya ya kaburu Soweto. Ukinifanyia roho mbaya mimi nakukunjia mara 8. Fanya moja nikukunjie roho 8. Hapa naenda kukutupa wapi? Katikati ya bahari naenda kupanda pantoni. Maana mimi na wewe tumeshashindwana. Nitawatafuta wenye shida na kazi, wenye umuhimu na kazi, wenye kumjali bosi wao, wenye shida na raha. Wewe naona umeshaanza kuwa jeuri. Maana hapo namtafuta ndugu yangu John. Nitakuwa namshibisha tu ugali, akishiba tu ugali anapata nguvu za kusimama hapa. Wewe mimi na wewe forever young, tumechokana. Katikati ya bahari tupa kafie huko huko mara one.
Yaani relax kabisa. Unarusha miguu kibibi.
Sasa kaka, mbona unapenda kufokafoka jamani? Wanasemaga la jipi mwenyewe, ila mimi la napewa na kakangu, bado tena na makosa.
Kibibi shuka. Kibibi shuka.
Jamani.
Yaani kibibi unanikera. Unaniuzi. Nitakuweka.
Hey, nei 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 munga lepoji kale nahi nahi. Kipipi. Changamka. Wacha we.
Eh?
We. Nakuona baba umemetisha.
Yaani sio kuniona tu kama kipande hichi eh? Mwenzako mama mtarajiwa.
We. Mate nakuona umedundikwa baba.
Sio kudundikwa tu, mwenzako nimepigwa chini, nimevimba juu.
Nilijua tu. Wanaume wabaya, ndio maana kuona uko na shemeji unapelekana kliniki.
Hapo ndo unapokosea bwaga, unapenda kuropoka. Huyo sio bwanangu, kakaangu. Baba utakula banzi hapo.
Mtume la solola. Acha nijipendekeze pendekeze ili nionekane muhimu.
Haya.
Nisafishe nyumba. Nakuona upo na kakako.
African boy.
Mmeng'aa, mmetisha, yani mmefanana kweli, yani warembo wote. Mashallah. Sijakaniua lakini. Haya, hii safari ni ya wapi?
Mjibu. Kibibi mjibu nenda wapi?
Namjibu kaka. Bwaga, mwenzako hapa unaponiona hapa namtafuta mbwembwe mzake nyumbani kwake sipajui, afu hii mimba ndio ya kwake.
Kuda deki. Nilijua tu. Wewe mharibifu kinoma noma, yani astaghfirullah, astaghfirullah.
Kijana nisikilize. Ninaenda kwa Mbwembwe. Unavyoniona hapa. Mbwembwe kamtia huyo ujauzito, alafu akanidanganya atarudi amchukue. Hajaja. Lengo lake nini? Si mimi kulea hiyo mimba. Hilo fuko mimi nililee.
Tumeona kama tunavokeana, mimi unaniuliza ndo. Bana.
Kwa Mbwembwe mimi napajua. Yani Mbwembwe huyu kama ndo kampa ifuko kwa kweli Mbwembwe ni mtu mmoja wa ajabu sana. Mbwembwe hafai toka kurumangia toka dagaa mnanili dagaa mchele. Mbwembwe na roho mbaya akawapiga wanafunzi kama 30 hivi kakimbia kesi kama 300 hivi shuleni. Alikuwa anasoma chekechea yule Mbwembwe.
Wewe umesikia? Umesikia tukisema huyu?
Nimesikia kakaangu, nimesikia.
Sasa wewe. Ehe, kwake ni huku, huku au huku?
Si huku huku, ni huku huku magharibi kaskazini.
Ah, wewe ndio tuondoke.
Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko lipo ukumbuke hii dunia. Unafanya kila kitu ili ufanikiwe. Ewe duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita. Ukweli tusijisahau, duniani tunapita,